إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك على محمد كما صليت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ama hotuba yetu ya leo ni mazingatio katika janga la tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria. Ndugu zangu katika imani, tumekatisha kidogo hotuba ambayo tulikuwa nayo kulingana na tukio hili la matetemeko haya ya ardhi katika nchi ya Uturuki na Syria. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Je, hatukuifanya ardhi kuwa ni kama tandiko, wal jibala autada, na tukaifanya milima kuwa ni vigingi vinavyoishikilia ardhi isiyumbeyumbe. Katika jambo kubwa ambalo tunajifunza, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ardhi na akaiweka katika mfumo wa kuelea, kwa maana ardhi imeumbwa katika mfumo ambao imekaa tenge, lakini pia Allah akaifanya kuwa ardhi hii mfumo wake ni wa kuzunguka, katika kufanya wanadamu waweze kustarehe katika ardhi hiyo na wasipate usumbufu wa mzunguko wa ardhi. Allah akaiwekea milima kama sehemu ya vigingi vya kushikilia isiyumbeyumbe. Na ardhi ikijumuisha mabonde pamoja na milima, vyote huwa vinazunguka kwa kasi ya ajabu kama Qur'an inavyotufahamisha baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa tara al-ardha wa tara al-jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Asema wa tara al-jibal, na utaiona milima jamida, kana kwamba imetulizana. Wewe ukiitazama milima kwa upeo wako wa jicho pasina kujua undani wake, utaiona milima imetulizana. Wa hiya tamurru marra sahab, lakini milima ikiwa imeshika pamoja na ardhi, tamurru marra sahab, inakimbia kwa kasi ya ajabu kama uonavyo mawingu yanavyokimbia. Suna Allahi alladhi atqana kulla shay, hiyo ndiyo sanaa ya Mwenyezi Mungu aliyeitengeneza, naye ndiye aliyetengeneza kila kitu. Innahu khabirun bima taf'alun, kwa hakika ya Mwenyezi Mungu ana habari za mambo yote mnayoyafanya. Lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha kupitia kinywa cha Nabii Nuhu alayhi salam kwa watu wake kama ibra kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah asema kupitia kinywa cha Nuhu alayhi salam, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini nyinyi hamumpi heshima Mwenyezi Mungu kama haki yake? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, Waqad khalaqakum atwara, ili hali Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi namna kwa namna, amekuumbeni kwa namna tofauti. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hivi nyinyi hamuoni namna Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu saba tabaka juu ya tabaka. Waja'ala al-qamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja, na Allah akaweka mwezi katika mbingu hizo kama nuru, washamsa siraja, na jua akalifanya kuwa ni taa ing'arayo inayokumulikieni. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, naye Allah ndiye amekuwekeni katika ardhi akakuotesheni katika ardhi kama vile mimea. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, kisha Mwenyezi Mungu atakutoeni humo, atakurudisheni katika ardhi, wa yukhrijukum ikhraja, na atakutoeni kwa mara nyingine. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, naye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwekeni ardhi kama kitu kizuri kabisa kilichotandikwa, kama busati imetandikwa. Kwa nini? Litasluku minha subulan fijaja, ili nyinyi muweze kutembea katika ardhi hiyo katika upana wake kwa namna mpendavyo. Katika jambo la msingi unalojifunza katika aya hizi ni kwamba Allah ndiye muumba wetu sisi na ndiye ameumba ulimwengu, akaumba ardhi na akaweka kila kilichomo, lakini akaweka miundombinu ya kumwezesha mwanadamu alifikie lengo lake kwa urahisi. Na moja katika miundombinu ni pamoja na kuiweka ardhi iwe katika hali ya utulivu, na kila kitu alichokiumba kinakwenda kwa nidhamu maalum. Kila kitu kimewekewa nidhamu yake na kinakwenda kwa nidhamu maalum. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda huondoa nidhamu kwa muda fulani, kwa rahma yake na kwa idhini yake, kwa malengo mbalimbali. Kwa mfano, Allah ametuumbia bahari na akatufanya katika bahari hiyo, kama Allah sema, litasluku minha subulan fijaja, ili mtembee humo katika hali ya upana wenu kwa namna tofauti. Kwa hiyo watu wengine watakuwa katika bahari wakitafuta maisha katika maslahi ya kimaisha katika dunia, lakini pia ardhi hii inatumika kwa maandalizi ya maisha ya akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka nidhamu yake, na watu wakasoma na wakawezeshwa na Mwenyezi Mungu, wakatengeneza vitu na taaluma mbalimbali ambazo zinawawezesha kupita katika hizo nidhamu pasina kuwa na tatizo. Lakini Mwenyezi Mungu akipenda anatumia mifumo yake hii kuiondoa kwa muda fulani katika nidhamu kwa maslahi mbalimbali. Kwa mfano, katika bahari kuna mameli yanatembea miaka nenda rudi, mnaweza mkaenda kwa salama kabisa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda anaweza kuondoa ile nidhamu kidogo kwa sababu ya mahitaji yake mbalimbali. Lakini pia tuna ndege katika anga. Watu wamesomea wakatazama anga, barabara za kupitia madege, na wakaenda kwa salama kabisa. Mwenyezi Mungu akitaka anaingilia jambo lake na kutoa maelekezo kwa mahitaji yake mbalimbali. Lakini pia tunapokuwa katika barabara, ndivyo pia kinachotokea. Watu wanaweza kuendesha magari kwa namna tofauti, lakini kwa njia yake yeye Mwenyezi Mungu anaweza kusababisha chochote akipendacho kwa maslahi yake. Lakini pia tunaweza kutazama katika upande wa treni, na yenyewe pia imewekewa taratibu maalum, lakini Mwenyezi Mungu akipenda naye anaweza akaondoa nidhamu yake kwa muda kwa mahitaji yake anayoyataka. Lakini hata mfumo wa ardhi ambao tunasema umewekewa vigingi vya ardhi, kwa maana milima ishikilie ardhi isiyumbe kiasi kwamba wala hatuhisi.
Tunaona pale ulipo ndipo ulipo na hakuna mzunguko wote unaohisi, lakini kwa sababu ya vigingi vilivyoweka kushikilia ardhi isiwe ni yenye kuyumba. Lakini Allah anatuambia wa hiya tamuru marra sahab, spidi ni ya ajabu ya mzunguko wa ardhi hii pamoja na vigingi vya mlima. Allah akipenda pia anaweza akaiondoa nidhamu hii kwa muda kwa sababu ya mahitaji yake mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi ambacho tulichopo katika wiki hii kumetokea tukio kubwa sana la tetemeko la ardhi katika nchi ya Uturuki, na hasa Uturuki pamoja na Syria kumetokea tetemeko kubwa sana la ardhi. Sisi kama sehemu ya umma wa binadamu, sisi kama jamii ya Waislamu, na sisi kama jamii ya watu ambao tunaishi katika dunia, jambo hili ni jambo ambalo lazima tupate ibra na mazingatio, iturejeshe katika lengo la kuumbwa kwetu na tujiweke vizuri zaidi katika kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na kwetu pia katika mazingira ya Tanzania limepita tu kwa njia ya salamu katika mkoa wa Tanga, na miaka michache iliyopita tetemeko la ardhi limeathiri pakubwa katika mazingira jirani, kwa maana katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tujikumbushe, tulete mazingatio katika tukio hili. Na tukio sio tukio dogo, ni tukio kubwa, kwa maana watu waliofikia kwa kutambuliwa kwamba wamefariki wanakadiriwa kuwa zaidi ya watu 5,000 wanaweza kuwa wamepoteza maisha kama sehemu ya kuhitimisha maisha yao. Sasa katika mambo ambayo nataka tuyachukue katika tukio hili ni pamoja na mazingatio makubwa. Allah asema inna fi dhalika la'ibra liulil absar, inna fi dhalika la'ibra liulil albab, inna fi dhalika la'ibra liulil nuha. Hakika katika matukio haya kuna mazingatio kwa watu wenye akili, kuna mazingatio kwa watu wenye kuona, kuna mazingatio kwa watu wenye kutafakari, kuna mazingatio kwa watu wenye kutulizana. Inna fi dhalika la ayati liuli nuha. Moja ya mazingatio kwa wale ambao wamefuatilia vizuri tukio hili, ama kwa watu ambao wanaweza kufuatilia baada ya hotuba hii, katika jambo ambalo linatokeza kimbelembele ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu. Allah ndiye muumba, kwa maana ni muumba wa kila kitu na ana uwezo wa kukiendesha vyovyote atakavyo. Yeye ndio kaumba ardhi, yeye ndio kaumba milima, akaweka nidhamu ya utulivu wa ardhi na watu wakapata wasa wa kuendesha ya kwao kwa njia wapendavyo. Lakini aliporuhusu tetemeko litokee, hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kuingilia maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili. Kila mtu alikuwa anatafuta namna ya kujikusuru ama kujinusuru kwa namna yake, lakini hakuna mtu aliyekuwa na uwezo kusema anaweza katia utaalamu wake. Mpaka baada ya kutulizana ndipo watu wanaweza kufanya namna ambavyo wanaweza kushughulika kuokoa katika baadhi ya watu ambao watakuwa wamesalimika katika tukio hili. Lakini miongoni mwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu anauonyesha, ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya Said al-Khudri, Mtume akiongea na Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhuka, hifadhi amri za Allah atakuhifadhi. Fa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka kujikinga unahitaji msaada basi omba msaada kwa Allah. Wa'lam, na utambue, anna al-umma, kwamba ulimwengu mzima, law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, Wakijikusanya kwa ajili ya kukunufaisha kwa chochote, lam yanfa'uka, hawana uwezo wa kukunufaisha, illa bishai'in qad katabahu Allahu laka, labda kwa jambo ambalo tayari Mwenyezi Mungu amekuandikia. Na kinyume chake, kama wangalijikusanya kwa lengo la kukudhuru, lam yadhurruka, hawana uwezo wa kukudhuru, illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka, labda kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikwisha kuandikia. Jambo hili unalithibitisha moja kwa moja katika tukio hili. Kuna watoto wadogo kabisa ambao hawana uwezo hata wa kukimbia. Mtoto wa miezi miwili tangu kuzaliwa wamefukiwa na kifusi, yamepita masaa zaidi ya 50 katika nyakati za kwenda kutafuta, wanakikuta kimetulia na hakijaathirika kwa namna yoyote. Hapa ni nani aliyemkinga mtoto huyu asiathirike? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Allah sema wanadamu waumini wana makundi ya malaika ambayo wanakuwepo muda wote kwa ajili ya kuwalinda. Lahu muaqibatu, wengine wako mbele yao, wengine wako nyuma yao. Min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, kumhifadhi mja na kumlinda, kumpa ulinzi kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya inamalizia wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu, lakini Mwenyezi Mungu akikusudia jambo baya limsibu mtu, amekusudia, fala maradda lahu, malaika hao wanaondolewa uwezo wa kufanya hiyo kazi, wanasibiwa wale waliokusudiwa. Lakini wale ambao wameruhusiwa kuendelea, bado Mwenyezi Mungu anabakiza ulinzi wake kwa idhini yake. Ndiyo matukio haya ambayo unayaona ndani ya tukio hili. Mtoto ambaye hana uwezo wa kusaidiwa na yeyote. Mtoto mwingine ametoka, anaokolewa, anaulizwa kuna watu wengine ambao wamebaki, anasema naam, baba na mama wamebaki, lakini wamekwisha kufa. Ni mtoto, ni binti, anaeleza katika tukio lile kwamba baba na mama wamebaki, nilikuwa nao, lakini wao waishakufa. Lakini mtoto anaokolewa akiwa yuko hai. Inna fi dhalika la ibra liulil absar, katika jambo hili kuna ibra kubwa kwa watu wenye uoni. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kulipata ni ibra ya tetemeko la ardhi siku ya Kiyama. Tafakuri juu ya tetemeko la ardhi siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja wa futihati as-samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibal fakanat saraba. Siku itakapopigwa parapanda ama baragumu, fatatuna afwaja, mtakuja nyote kwa makundi makundi. Wa futihati as-samaa'u fakanat abwaba, na mbingu zitafunguliwa zitakuwa milango milango. Wasuyiratil jibal fakanat saraba, na milima ambayo ni vigingi vya kushikilia ardhi vitaondolewa kwanza. Wasuyiratil jibal, na vigingi vya ardhi vitaondolewa ambayo ni milima vitaondolewa, itakuwa kama ngati au kama unavyoona maji kwa mbali katika sehemu ya jengo kwa mbali au katika barabara unaona kama maji kwa mbali. Milima itaondolewa. Katika baadhi ya aya Allah asema milima itakuwa kama sufu inayopeperushwa. Angalia tetemeko ambalo limetokea wakati huu, milima bado ipo, haijaondolewa.
Lakini mtikisiko ndani ya muda mfupi watu wanakatika. Magorofa yaliyojengwa kwa utaalamu wa hali ya juu inakatika na kuacha nyufa, mingine inaporomoka moja kwa moja, inafukia. Milima ipo haijaondolewa. Lakini kiyama Allah atakachokifanya mwanzo ni kuondoa milima. Milima iwe haipo, ipeperushwe kama upepo, ipeperushwe na upepo kama sufi. Kisha baada ya hapo ndo Allah anasema sasa, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Sasa baada ya hapo ardhi itatetemeshwa tetemeko lake kubwa kabisa, mtetemeko mkubwa. Unadhani utakuwa ni mtetemeko wa kiasi gani ikiwa tetemeko la kipindi hiki milima bado ipo wala haijaondoka sehemu yake, lakini la kiyama milima itaondolewa kwanza, alafu ndio tetemeko litokee. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itatoa yaliyo ndani yake, itatoa mizigo yake, itatema. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atashangaa na atakuwa anasema ardhi leo ina nini? Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, na ardhi siku hiyo itahadithia habari zake. Bi anna rabbaka auhalaha, kwa sababu Mola wake ameiamuru ifanye hivyo. Ukienda katika suratul Hajj, Allah asema ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, inna zalzalata saa shay'un adhim, muogopeni Mola wenu, hakika tetemeko la siku ya Kiyama ni jambo zito. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'a amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Enyi watu, muogopeni Mola wenu, rudini katika njia. Inna zalzalata saa shay'un adhim, tetemeko la ardhi siku ya Kiyama litakuwa ni jambo zito. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'a amma arda'at, siku hiyo kila mwenye kunyonyesha atakitupa kitoto chake alichokuwa kikinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba siku hiyo itatoka. Watara nnasa sukara, na utawaona watu wote wanayumba kana kwamba wamekunywa mvinyo, kana kwamba wamelewa, wamekunywa pombe. Allah sema wama hum bisukara, wala sio kwamba wamelewa pombe, walakinna adhab Allahi shadid, lakini ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyomo katika tetemeko lile ni kubwa kabisa, ni adhabu kali kabisa. Fatadabbaru ya ulil albab, tutafakari na turudi katika njia anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu wenye akili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum. Tubu ila Allahi, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli safa, amma ba'd. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum aidan bitaqwallahi tabaraka wa taala. Watukufu waja wa Allah, na kuhusiani pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika malengo ya matukio haya ni pamoja na kuwahofisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwarejesha ama kuwaimarisha imani zao. Wakati mwingine wanadamu wanaghafilika na kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Patapotokea matukio kama haya, Mwenyezi Mungu anakuwa na malengo wakati mwingine kuwarejesha katika njia watu ambao tayari walikuwa wameghafilika. Na kupitia katika tukio hili, kila mtu atakayefuatilia vizuri ataona wazi kabisa kwamba wakati wowote kumbe naweza kuwa ni mwenye kuondoka. Lakini jambo lingine ni kuwatahini waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jambo ambalo limetuleta hapa duniani. Allah ametuleta duniani ikiwa ni sehemu ya kutahini, ayuna ahsanu amala, nani katika sisi atakayejipinda na kujibidisha katika kufanya vitendo vizuri na akafanya vizuri zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Baqara, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Tutakujaribuni na tutakujaribuni bishai'in, kwa chochote, iwe katika hofu, kukutieni hofu. Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, na kukutieni njaa, wa naqsin min alamwali, na kupunguziwa mali, wal anfus, na kuondokewa na watu katika nasaba, kuondokewa na nafsi za watu, wathamarati, na matunda. Wabashiri sabirin, wabashirie watu wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanapofikwa na msiba, moja kati ya haya, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kusema sisi sote ni wa Allah na kwake sote tutarejea. Ukitazama katika tukio hili, wako watu ambao Allah amewanusuru, lakini wamepoteza the whole family, familia nzima Allah ameichukua. Unaona namna watu wanavyopokea katika namna tofauti. Kuna mtu ambaye anapokea kwa machungu ya kawaida ya kibinadamu na bado anabaki kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini kuna watu wanachanganyikiwa, wanapata ukichaa, wengine wanafikiria hata kujiua. Ni katika sehemu ya kumtahini, katika sehemu ya kutahini waja wake, kama alivyotuambia katika Qur'an kwamba atatujaribu. Kwa hiyo haya yametokea Uturuki, kesho kesho kutwa yanaweza kutokea kwetu, na kwetu yameshatokea kwa mazingira tofauti. Ishatokea ajali ya ndege, ishatokea ajali ya meli, si kwa upande wa baharini wala si kwa upande wa ziwani, yamekwisha tokea. Lakini mtu anaweza kufika pahala, anapata taarifa yuko Bugando, anafikiria atoke juu ajidondoshe chini kwa sababu ya taarifa alizopokea. Sisi kama Waislamu lazima tuyapokee mambo haya kama sehemu ya ibra, na bado tubaki kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Watakaopokea kwa mazingatio hayo, hao ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa rehma, na hao ndio watakuwa wameongozwa katika njia iliyonyooka. Lakini wakati mwingine matukio kama haya hutokea kwa faida tusiyoiona sisi. Mwenyezi Mungu hupitia matukio kama haya kuwasamehe watu, kuwasamehe waja wake. Ukisoma katika hadithi mlango wa subra katika Riyadhus Salihin, utakutana na hadithi nyingi sana. Hakuna msiba wowote unaomsibu mu'min au maumivu yoyote, hata kama ungekuwa ni tatizo la kuchomwa na mwiba, yale maumivu tu anayoyapata haitokei yakawa bure bure, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja hao katika sehemu ya madhambi yao. Kwa hiyo wakati mwingine hutokea matukio kama haya, lakini kuna watu watasalimikia katika tukio hili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho, kulingana na muda, ni kuthibitisha kauli zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine Allah akisema hakujatokea practical life, hakuna maisha ambayo ni practical yametokea kivitendo, huenda watu wasielewe. Allah anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, mlivyo navyo vitakuwa ni vyenye kutoweka, Na vilivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitakuwa ni vyenye kubakia daima. Watu wamejenga magorofa kwa gharama kubwa kabisa. Leo anaanza zero. Bora anaanza zero amebaki. Lakini ghorofa hilo pia ilikuwa anatengeneza, hakujua kwamba anatengeneza sehemu ya sababu ya kifo cha familia yake au sababu ya kifo chake. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, mlivyo navyo vyote kama ni sehemu ya maisha, mali, majumba na chochote unachokipenda kitakuwa ni chenye kutoweka. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika neema nyingi nyingi ambazo ametupatia, na anatuambia in yasha yudhibukum wa yati bi khalqin jadid. Allah akipenda ana uwezo wa kuondoeni nyote katika ardhi hii, alafu akaleta viumbe wapya. Njia ya kukuondoeni anaijua mwenyewe. Anaweza kutumia tetemeko tu la ardhi, kama ambavyo ametumia corona, wameondoka watu na watu, tukaanza kuogopana sisi wenyewe kwa wenyewe. Akipenda pia umesimama tu unaanguka, unasimama unaanguka, mnaondolewa nyote. Wayati bi khalqin jadid, kisha Mwenyezi Mungu analeta viumbe wapya. Katika surati Muhammad Allah asema ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu huwal ghani wa antumul fuqara. Hivi nyinyi ndio mnaoitwa katika njia ya Mwenyezi Mungu mtoe kwa ajili yake, kisha mnafanya ubakhili. Kisha Allah asema anayefanya ubakhili ni kwa ajili ya nafsi yake. Allah ndiye tajiri na nyinyi nyote ni mafakiri. Wallahu huwal ghani wa antumul fuqara. Allah ndiye tajiri mkwasi, bali nyinyi ni mafakiri. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa miongoni mwa watu ambao wataondoka na ibra kubwa katika kurudi katika njia anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamuomba Allah atakapotutahini atupe uwezo wa kuikabili mitihani na isiwe sababu ya kukufuru, atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu mpaka mwisho wa uhai wetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur man nasara ad-din wa khudhul man khadhala al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا قاضي الحاجات. اللهم أعين إخواننا في سوريا، اللهم أعين إخواننا في سوريا، اللهم أعين إخواننا في تركي، اللهم أعين إخواننا في تركي، اللهم أعين إخواننا في تركي، اللهم أعين إخواننا في سوريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.